Ndugu mwenyekiti, lengo letu kwa siku ya leo ni kuadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kutimia miaka 45, na tulipanga tuzungumzie Chama cha Mapinduzi kilipotoka, kilipo, lakini na kinapokwenda, kwa sababu nikiamini wengi wanakijua vizuri Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi siku ya leo itabidi niende moja kwa moja katika changamoto zile za wananchi, lakini pia changamoto za risala iliyosomwa. Mambo mengi yamekuwa yakijirudia kwa sababu viongozi wenu wamekuwa wanafika maeneo husika kuyaleta.
Napenda kuwaambia wanawake wa kata ya Lerang'wa, tumemaliza uchaguzi. Niwaombe kilichobaki sasa tufanye kazi ya Chama cha Mapinduzi kumsaidia dokta wetu jemedari mama yetu Samia Suluhu Hassan kuipeleka Chama cha Mapinduzi mbele na kuipeleka maendeleo ya nchi ya Tanzania mbele. CCM oye! Niwaombe viongozi wote mlioko hapa kwa wanawake, tuvunje makundi. Kiongozi mliomchagua msipomheshimu, hatutafanya kazi katika Chama cha Mapinduzi au UWT. Waliogombea walikuwa wengi, lakini aliopata kura na kuwa kiongozi wenu amekuwa mmoja. Naomba mumpe heshima, mumkumbatie na kumpenda ili tupate kufanya kazi ya wanawake kwa pamoja. Umoja wetu ndio nguvu yetu. CCM oye! Niwaombe vile vile viongozi wote walioko hapa wa Malaigwanani pamoja na viongozi wote wa maarufu, tuache ndoa za utotoni. Imezuka jambo baya sana katika nchi yetu, hususan wilaya yetu. Mtoto anamaliza la saba, wewe unafanya sherehe ya kushukuru Mungu kwa sababu unataka kumuuza yule mtoto kama ng'ombe wa kupeleka sokoni. Niwaombe sana hilo swala tuliache mara moja, kwa sababu sasa hivi nchi yetu iko sawa na UWT iko imara, kwa kuangalia kama zoezi hilo litakuwa linaendelea. CCM oye!
Kwa majina naitwa Coleta Loti, ni katibu wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Longido. Leo UWT tumeadhimisha miaka 46 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Tumeadhimishia katika kata ya Ormoloko, kijiji cha Lerang'wa. Ninashukuru wanachama na wananchi wa kata ya Ormoloko wametupokea vizuri katika shughuli zote tulizokuwa tukizifanya, tumekuwa nao, tumezifanya kwa pamoja. Lakini shughuli tulizozifanya ni pamoja na kupanda miti katika zahanati ya Lerang'wa. Tumepanda miti katika shule ya msingi Lerang'wa. Pia tumeweza kuwapa wanafunzi zawadi mbalimbali. Wanafunzi wa chekechea tumeweza kuwapa madaftari na kalamu. Vile vile wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la saba. Tumeweza pia kukutana na wanafunzi wa sekondari na kuwapa taulo za kike. Hayo yote tumeyafanya kwa sababu ya upendo na ushirikiano tulionao wanawake wa wilaya ya Longido. Tumefika katika mkutano wa hadhara. Changamoto mbalimbali zimezungumzwa. Namshukuru mgeni rasmi, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ameweza kujibu changamoto zile, lakini pia ameahidi kufikisha maeneo husika ili changamoto zile zikaweze kutatuliwa. Nimshukuru pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri anayoifanya hasa katika sekta ya elimu, afya na maji. Ukiangalia jiografia ya wilaya yetu ni ngumu na hali ya ukame ni kubwa, lakini mpaka kata hii ya Ormoloko mabomba yamefika, lakini pia shule ametoa fedha, madarasa yanajengwa, Kwa mfuko wa serikali zahanati inajengwa. Tunamshukuru sana kwa sababu anapambana na hakuna kona ambaye mama hakufika. Kila kona mama amefika na amegusa kila sekta.
Kwa jina ninaitwa Matayo Naikara Molel, diwani wa kata ya Kamwanga. Leo tumekuwa katika maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM miaka 46. Kiwilaya leo UWT wamefanya katika kata ya Olmolok katika tawi hili la Lerang'wa. Katika ziara hii tumeona mambo mengi ambayo serikali imefanya. Tumeona kwamba katika shule ya msingi tumeona umaliziaji wa madarasa shilingi milioni 32 na laki 3 zimetolewa na serikali kwa ajili ya umaliziaji. Lakini pia ndani ya bajeti serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imetengea shule hizi kila shule madarasa mawili na vyoo matundu mawili mawili. Lakini katika pesa ya ruzuku ya serikali kuu katika tarafa yetu ya Enduimet tumepata vyoo matundu karibu 50 katika shule zote za tarafa ya Enduimet. Hivyo tunaishukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi ambazo wanazozifanya kwa kusaidia jamii. Ukweli mama yupo kazini, mama anafanya kwa vitendo. Maneno ni machache sana, lakini vitendo vyake ni vikubwa mno.